Tumewachelewesha kwanza, tunamiomba mtusamehe sana. Tumejitahidi kufukuza gari, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kataka tufike wakati huu. Kwa hiyo tunamitaka radhi, tunakuombeni radhi, mtuwie radhi, na nyinyi Mwenyezi Mungu inshallah atakulipeni.
Amin.
Hii jambo, tendo hili ambalo tumelifuata leo hili, basi hili ni la kila mmoja, kwa sababu kuna aya maalum ambayo ameitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa innama tuwafauna ujurakum yawmal qiyama, hakika si mengineyo mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, basi mwenye kuwekwa mbali na moto na akaingizwa peponi, basi huyo ndiye ambaye amefaulu. Swali ala nabi,
Allahumma salli.
huyo ndiye atakuwa amefaulu. Yaani ukiepushwa na moto ukajikuta umewekwa peponi, basi wewe ndio umefaulu. Lakini ukazuiliwa kwenye pepo ukapelekwa motoni, wewe umefeli. Kwa hiyo unafeli kwa sababu gani? Unatakiwa urudi kwa Mwenyezi Mungu, urudi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hapa mahala pa duniani ni sehemu ndogo tu tunakaa. Duniani ni mahala pa kupitia tu. Yaani hii dunia ni nyumba ya mapitio basi, haikuwa kwamba ndio katika maisha yetu. Hii dunia hii ni nyumba ya mapitio. Ndio maana akasema kwamba anasema kwamba waladatka ummuka ya bun adam bakia, amekuzaa mama yako mwanadamu hali ya kuwa unalia. Kweli sio kweli?
Kweli.
Wannasu haulaka yadhakuna surura, na watu waliokuwa pembezoni mwako, yani kule kando kando, wanachekelea hali ya kuwa wanafurahi kwa kupatikana kwako. Swali ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa unaambiwa nini? Fa'amal linafsika an takuna idha bakau, basi fanya ibada ya Mola wako ili watakapokuja kukulilia, fi yaumi mautika, katika siku yako ya kufa, dhahika masrura, wewe ni mwenye kuchekelea hali ya kuwa ni mwenye kufurahi. Swali ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Yani ukizaliwa katika tumbo la mama, wewe unayezaliwa unalia. Hii naona hii kila mmoja anajua inafikiri. Wewe ukitoka katika tumbo la mama yako unalia, unalia unacheka?
Unalia.
Unalia. Sasa ukilia wale wanaokupokea na wao wanalia wanachekelea.
Mchelewa.
Sasa pale ilikuwa zamu ya kwa zamu wewe pale ukilia ile wakati wa kutoka katika tumbo la mama, zamu yako wewe ilikuwa ni kulia na wale zamu yao ni kuchekelea. Sasa unaambiwa hivi, wewe ambaye uko unatoka hali yako unalia, waambiwa fanya ibada sasa, wakati umeshafikia baligh, fanya ibada ya Mola wako ili utakapokufa katika mauti yako, utakapokufa sasa wale watakuwa wanalia, wewe sasa umebadilika, wewe unachekelea. Swali ala alhabib.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Umeelewa uzuri? Kwa hiyo hapo ndio tunatakiwa tuchunge sana msemo huu. Wamal hayatu dunya illa, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya tu.
Mataa ghurur.
Sasa starehe yenye kudanganya, ukibobea sana katika starehe, basi hata Mwenyezi Mungu utamwacha na unaukimbilia moto. Na kufa ni karibu kulikoni mambo mengine. Maana kule